Ikiwa leo Machi 14 ni siku ya pili ya mkutano wa wauguzi viongozi unaofanyika jijini Dodoma, mkutano uliofunguliwa na Katibu Mkuu Wizara ya Afya Dr. Seif Shekalaghe. Mkutano huu una lengo la kuendelea kupanga mikakati endelevu juu ya huduma za afya nchini Tanzania. Kauli mbiu yake kwa mwaka huu inatueleza kwamba mchango wa wauguzi na wakunga katika kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi. Nimekutana hapa na daktari ambaye yeye pia alikuwa ni mwezeshaji kwa siku hii ya leo. Pengine tuweze kusikia ni kwa jinsi gani kikao hiki kimekuwa na tija kwake, lakini pia kile ambacho kimewasilishwa leo kupitia nafasi yake pengine kitawezaje kuwasaidia wauguzi ambao leo walikuwa wakifuatilia kile ambacho umekiwasilisha. Daktari, karibu na hongera kwa mkutano.
Asante sana mheshimiwa, kwa kweli nimefurahi sana kuona pia hata interview umeifanya, lakini kwenda moja kwa moja kwenye swali lako, ni kweli wahusika wa hiki kikao na hata wale walioandaa huu mkutano waliangalia vizuri sana, kwa sababu 99% naweza nikasema ya wateja wetu wanaishi na wauguzi, lakini pia hawa ni wauguzi viongozi. Kuna ma RM, level ya RHMTs, level za CHMTs ambao ndio hasa wanaohusika na wateja wetu walio wengi huko vijijini. Kwa hiyo kwa foramu hii na kile ambacho tumekwenda kuwafundisha, na hasa lengo kubwa ni kupunguza vifo vitokavyo na uzazi, vifo vya watoto na akina mama. Kwa foramu hii manake ni sehemu mahususi kabisa katika kuweza kufanya hilo activity. Kwa hiyo ukienda na jinsi ambacho mimi nimepresent, ambayo ilikuwa ni topic kuhusiana na eclampsia na severe preeclampsia, na tumeona inachangia kwa 17% kwa takwimu za mwaka 2022 katika vifo vitokanavyo na uzazi. Sasa hawa ndio wenyewe manager ambao kila gap unaipata kutokana na management za severe preeclampsia, eclampsia, wao ni rahisi kwenda kuiaddress. Kwa hiyo kiukweli ni forum ambayo imeenda sehemu yake. Kiukweli tunakoelekea sio kubaya. Takwimu zinaenda zinapungua, lakini kizuri tumeanza mwanzoni kabisa mwa mwaka. Lengo tulipo katika kamiti moja inaitwa, huwa tunafanya vikao vya online Zoom, MPDCR, tunajadili vifo vitokanavyo na uzazi vya mikoa mbalimbali Tanzania, na mimi mwenyewe pia ni mmoja ya wenye viti katika ile kamiti. Sasa kuna gap ambazo zimekuwa zinaonekana mle, lakini ukiangalia nani ataweza kwenda kuiaddress, ni nani? Obviously unakuta RMO, DNO, RNO ni kama pengine vikao wakati mwingine hata wanakuwa hawajahudhuria. Kwa wanashindwa kuzijua zile gaps zilikuwa ni zipi. Lakini leo the way tulivyoandaa ile presentation ilikuwa inataka kuonyesha zile gaps in general, na ile ni summary ya gaps zote ambazo Tanzania tunaziona mara kwa mara kwa wagonjwa wenye shida za pressure wakati wa ujauzito. Sasa kuja kuwaletea hawa watu ni wahusika halisi. Kwa kila mmoja kwa kuona vile anaweza akaenda kwenye halmashauri yake, kwenye mkoa wake na hata katika vituo vyao husika, wakaweza kwenda kujitahidi kuweza kuaddress, na kwa kuziaddress zile gaps tunaamini kabisa wana uwezo wa kupunguza vifo vya wakina mama automatically. Kwa hiyo kwa foramu hii na kazi address zile gaps, najua kabisa vifo tukanavyo na shida ya pressure kwa mama na watoto vitakwenda kupungua. Na naamini kama mwakani tutapewa nafasi ya namna hii tena kukutana, tutakuja kuja na takwimu zingine. Naamini hiyo 17% itakwenda kupungua.
Mtazamaji, huyu alikuwa ni Daktari George kutokea hospitali ya Mbeya akizungumza nasi hapa. Ni mkutano wa wauguzi viongozi kutokea hospitali ya taifa, lakini hospitali ya mkoa na wilaya na hospitali maalum au hospitali za kanda unaoendelea hapa jijini Dodoma. Tutaendelea kufahamisha mengi yaliyojiri kutokea hapa. Mimi ni Amos Mwakitalu kutoka Wizara ya Afya, sehemu ya elimu ya afya kwa umma.